Naam, mtazamaji wa Asalo TV Online, karibu sana hasa katika kipindi hiki kwa ajili ya shuhuda mbalimbali, ili basi uweze kujua kwamba watu wametoka wapi na namna ambavyo pia Mungu amewatoa sehemu mbalimbali. Mimi lengo langu ni ili wewe uweze kujua kwamba kupitia Mungu watu wanabadilika na Mungu anawasaidia watu wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa leo niko na Pastor Ezra Kalamba, hasa tukizungumza kuhusiana na namna ambavyo Mungu ameweza kumtoa. Pastor ana shuhuda ya kukufanya wewe pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ulikuwa unajiona kwamba umeshindwa kabisa, basi kupitia shuhuda ya Pastor hapa utaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa tutaungana na Pastor moja kwa moja ili basi aweze kutupa ushuhuda wake. Pastor amepitia mambo mengi sana kwa sababu mwanzo alikuwa akitumikishwa na kuzimu, naweza nikasema hivyo, lakini kwa sasa ni mchungaji na ataenda kutupa ushuhuda wake kwa moja kwa moja sehemu ambapo Mungu ameweza kumtoa. Karibu sana mchungaji.
Oh, asante sana, asante sana. Bwana asifiwe watazamaji wa kipindi hiki. Ninaitwa Pastor Ezra Kalamba. Majina yangu mimi maarufu zaidi kwa zamani, kwa sababu nilikuwa kwenye dhehebu la Waislamu, dini ya Kiislamu, nilikuwa naitwa Mashaka Sufiani Kalamba. Ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, kijiji cha Malangali. Ni mkazi wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, Kibaha mjini. Nilizaliwa mwaka 1955, sasa hivi na miaka 69, na nimesoma elimu ya sekondari hapo Moshi Technical Secondary School ambapo nilimaliza mwaka 1974. Nimefanya kazi mbalimbali, nimewahi kufanya kazi serikalini, niliwahi kuwa mwajiriwa katika ofisi ya rais, lakini vile vile nimewahi kufanya kazi kwenye Kamatech, lakini vile vile nimewahi kuwa mfanya biashara. Kwa hiyo nimefanya vitu mbalimbali katika maisha yangu. Na hapa leo ninaguswa nitoe ushuhuda wa maisha yangu. Ushuhuda huu kama utakuwa mvumilivu wa kusikiliza,
Sawa, endelea.
unaweza kujifunza mambo fulani makubwa sana katika maisha. Nianze hivi, nitakwenda kueleza tukio ambalo limewahi kunikuta, ambalo ndio likanisababisha mimi hatimaye nikaokoka. Nikatoka kwenye dini ya Kiislamu na nikaokoka. Ni hadithi ndefu kidogo, nitaomba uvumilivu wenu. Wakati fulani nimewahi kuwa nikifanya kazi Kamatech Arusha kama mtaalamu wa ujenzi wa mitambo ya biogas. Alafu hiyo ni miaka kati ya mwaka 90 mpaka 94. Baadaye huo mradi ulifungwa na nikaenda Rwanda. Nikaenda Rwanda ambako kama mtaalamu wa biogas, mimi pamoja na wengine wataalamu tuliombwa na serikali ya Rwanda kwenda kufanya kazi huko Rwanda. Tukiwa Rwanda tulikuwa tunafanya kazi kwenye chuo cha Kigali Institute for Science and Technology ambacho ni chuo kikuu cha ufundi. Tuliajiriwa kule na lengo ilikuwa wanahitaji teknolojia ya biogas. Kwa hiyo tulifanya kazi kule kwa miaka 6. Baada ya kurudi, nilirudi nikaanzisha kampuni ya kwangu ya ambayo inakuwa inajihusisha na mambo ya ujenzi wa mitambo ya biogas, ujenzi wa barabara, ujenzi wa nyumba, yani kuwa mkandarasi. Ni kampuni kwa ajili ya ukandarasi wa ujenzi. Wakati mmoja nilipata biashara ya ujenzi wa mitambo ya biogas ambayo ilinipelekea mimi kwenda kufanya kazi mkoani Kigoma, wilayani Kasulu. Nikiwa huko ndiko huko ambako nilikutana na hilo tukio. Nilikuwa nafanya kazi hiyo, kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa tumepata kandarasi ya kujenga mitambo ya biogas katika chini ya mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya ya Kasulu. Tulikuwa tunajenga mitambo ya biogas katika hospitali ya wilaya ya Kasulu. Nikiwa hapo nilikuwa naishi kwenye guest house kwa sababu sio kwangu kule, lakini nilikuwa naishi kwenye nyumba ya wageni. Siku moja nikiwa huko wakati naamka asubuhi najiandaa kwenda kazini, nimejiandaa huko chumbani, sasa natoka. Wakati natoka hapo mlangoni nikakuta kuna mama mmoja alikuwa amesimama hapo. Nilistuka kwamba huyu mama vipi, mbona amesimama hapa mlangoni, anahitaji nini kwangu? Nikamsalimu, kumsalimu, mama ujambo? Akasema si jambo. Habari za asubuhi? Mzuri. Haha, mbona huko hapa? Yuko mlangoni kwangu kabisa. Akaniambia hivi, akasema mimi nimetumwa na Mungu kwako. Nikashangaa kwamba umetumwa na, nikawa nashangaa ananiambia ametumwa na Mungu kwangu. Sasa nikaangalia mimi kweli mtu anaweza katumwa na Mungu kwangu? Hivi nina heshima gani ya mimi Mungu mtu atumwe kwangu? Nilishtuka kidogo. Hapo ndani nilikuwa na mke wangu hapo ndani. Huyo mke aliyesikia hayo maneno, yeye akaniambia, Mashaka chunga. Yeye akihofia kwamba labda ni sauti ya mwanamke, kwa labda alikuwa akihofia labda huyo mwanamke ana staili yake
Ya kuja kwako.
ya kuja kwangu ni namna fulani. Sasa nikamuuliza tena, mama yeye unasema umetumwa na Mungu kuja kwangu lakini samahani, nina haraka, nilikuwa na haraka. Kama uko hapa naomba nirudi baadaye. Akasema hivi unaweza kumwambia Mungu kwamba una haraka utarudi baadaye? Hayo maneno yalinigusa kweli. Nilisikia kwamba hivi kweli ninaweza kumwambia Mungu nisubiri kidogo nitakuja baadaye. Lakini wakati anazungumza nikagundua kwamba ana lafidhi fulani, hajui vizuri Kiswahili. Ana lafidhi ya Kiswahili cha kama sio Kongo, Rwanda. Nikamuuliza, kwani wewe unatoka wapi? Akaniambia kwamba yeye anatoka Rwanda, ni Mnyarwanda. Hey, sasa Mungu anakutuma kwangu mimi, anasema ndio nimetoka kwako. Honestly, kusema ukweli nilikuwa na haraka. Nilikuwa na haraka sana, nilikuwa nimebanwa, natakiwa kazini. Kwa hiyo nikamwomba tu kwamba mama, nakuomba unisubiri nitarudi. Kwa hiyo nikaondoka hapo mbio mbio, pamoja alikuwa ananifuata nyuma, ananiambia samahani mzee, samahani baba, nimetumwa kwako na ujumbe kutoka kwa Mungu, samahani baba, subiri. Lakini kwa sababu ya
Kama analalamika vile.
analalamika, kwa sababu ya kule ninakokwenda ilikuwa muhimu sana nifike. Nikawa namwambia tu subiri nakuja, subiri nakuja, nikaondoka. Lakini wakati naenda huko, nilikuwa naenda kazini. Huko kazini kulikuwa na wafanyakazi, mafundi na vibarua. Kulikuwa na mafundi na vibarua, jumla katika timu kulikuwa na watu kama 60. Walikuwa wanafanya haraka ili nikawapangie kazi, kwa sababu ama sivyo siku kwao itaingia, mimi itabidi niwalipe fedha bila wao kuwa wamefanya kazi. Kwa nilipokwenda kule, wakati naenda nilikuwa nasikia rohoni nasutwa hivi kwamba hivi huyu mama amesema kwamba ametumwa na Mungu. Sasa mimi kama kweli tuchukulie kama kweli ametumwa na Mungu, hivi kweli kitendo changu cha kumwambia subiri sio kama nimemdharau Mungu? Kwa hiyo nikawa nasikia vibaya. Kwa hiyo nilipofika kule kwenye site ya ujenzi hapo kwenye hospitali ya Kasulu, niliwakusanya wale mafundi na vibarua wote, nikawaambia kwamba jamani, kwa leo nasikitika hatutafanya kazi, naomba tu kila mmoja asaini kwenye kitabu, natoa ofa kwamba ionekane kama mmefanya kazi, pamoja na kwamba hamjafanya kazi. Mimi na udhuru, nina jambo la haraka. Kwa hiyo nikawaruhusu waandike majina
Watu wakasaini bila ukawalipa bila kufanya kazi.
bila kufanya kazi. Siku yao ikawa imeingia, lakini nikaona tu kwamba lazima nirudi nisikie huo ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo nikasema watu wa sign na waondoke, waje kesho kazini. Kwa hiyo nikaondoka kurudi kule kwenye nyumba ya wageni.
ambako nilimkuta yule mama ananisubiri. Nikamwambia mama, nimerudi, samahani nilishindwa kukusikiliza kwa sababu nilikuwa huko nilikwenda kulikuwa na watu wananisubiri, hawawezi kufanya kazi mpaka nifike. Kwa sasa niko huru, naweza kukusikiliza. Akaniambia kwamba hapa tulipo, nasikitika, hapa tulipo ni pachafu sana, ni mahali pachafu, pana mambo yanaendelea. Hizi nyumba za wageni kama mnavyofahamu zina mambo mengi. Anasema mimi na ujumbe wa Mungu kwa hapa, hebu tafuta mahali ambapo tunaweza kukaa, mahali ambapo hakuna, mahali ambapo pana hali nzuri, sio mahali kwa ulevi au sio mahali ambapo labda mambo ya umalaya malaya yanafanyika. Basi nikamwambia okay. Nikamchukua huyo mama kwenda kwenye mgahawa mmoja ambapo hakuna shughuli za pombe. Kwa wale watu wa Kasulu wanafahamu vizuri, kuna maeneo ya Mrusi, ndio nilikwenda naye hapo. Basi tulipofika pale tukaanza mazungumzo. Yeye akajitambulisha kwamba yeye ni mgeni kabisa, sio mwenyeji wa Tanzania. Yeye ametoka Rwanda na yuko pale, yuko hapo Kasulu. Wakati huo tunazungumza naye ni kwamba alikuwa yeye ni mahabusu, alikuwa mahabusu kwenye gereza la Kasulu la wilaya, lakini amemwomba mkuu wa gereza kuja kuongea na mimi.
Sawa.
Fikiria yeye ni mahabusu na ni mtu wa nchi za nje, lakini amemwomba mkuu wa gereza ili aje aongee na mimi.
Aje ongee na
Kwa hiyo alifika pale jana yake jioni, hakunikuta. Baada ya kunikosa, akawaomba wale watu wa guest house kwamba mimi ni mgeni wa, nasema wakati huo nilikuwa naitwa Mashaka, mgeni wa mzee Mashaka, na ninakuja kumuona hapa, nina shida naye. Wale watu wa nyumba ya wageni, kwa sababu walikuwa wananiamini, walimpa tu chumba, walimpa chumba ili alale hapo. Walilala ili kunisubiria mimi. Sasa tuko sasa hapo mahali pasafi alivyotaka. Nikamwambia okay, tumekutana sasa, labda unaweza kunieleza kwa kina umetumwa nini na Mungu? Akaniambia lakini unaweza kuwa unaamini kwamba mimi nimetumwa na Mungu. Nasema nalazimika kukuamini kwa sababu sina jinsi yoyote ya kuthibitisha, kupinga au kuunga mkono kwamba kweli umetoka kwa Mungu.
Pinga.
Basi ikawa akasema okay, hebu nikuthibitishie, ngoja niombe. Kwa akainama hapo kwenye meza akawa anaomba, anaomba, lakini kwa lugha ya Kinyarwanda. Kama nilivyosema, mimi nimewahi kuishi Rwanda kama miaka 6, kwa hiyo nilikuwa nasikia anaeleza nini, anaombaje, lakini kama nikitafsiri alikuwa anasema, Mungu Baba, nimekutana na huyu mtu ambaye umemtuma kwake, na naomba Baba unipe neno ambalo litasaidia kuthibitisha kwamba ni wewe uliyenituma kwake, ili athibitishe na asiwe na mashaka yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo anainuka anasema, Mungu anasema hivi, wewe ni mtu unayetoka nje ya mkoa huu, wewe sio mtu wa mkoa wa Kigoma wala sio mtu wa hapa, ila unatoka maeneo fulani kusini mwa Tanzania. Ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Nimesema mimi ni mtu wa Iringa. Ehe. Akasema lakini Mungu ananiambia wewe babu yako upande wa mama, babu mzaa baba yake, baba wa mama yangu aliwahi kuwa askari miaka hiyo na akaenda vitani Bama, vita zile za enzi ya vita kuu ya pili. Kwa alikwenda Bama akapigana vita kule. Huyo mzee alikuwa na kipara, ananielezea alikuwa na kipara, na alipopigana vita, baada ya vita alirudi nyumbani na alistaafu. Alistaafu hiyo kazi ya uaskari na akaamua kuwa mkulima. Sasa maneno yote hayo anasema ni kweli, Kweli nilikuwa na babu, ni kweli alipigana vita Bama, na kwamba ni kweli alistaafu na alirudi nyumbani na akawa mkulima. Akasema unaridhika? Nikasema umeeleza ukweli, niendelee? Nikasema endelea. Akafumba macho tena, akainama kwenye meza, akaomba. Anasema tena, anamwambia Mungu, Baba, naomba sana unifungue zaidi ili huyu bwana aamini kwamba umenituma wewe, naomba unipe neno zaidi. Kwa akaanza kunieleza, baada ya kuomba akaanza kunieleza kwamba huyo babu yako, huyo babu yangu alikuwa mkulima, lakini alikuwa halimi hapo nyumbani kwetu, hapo kijijini kwetu. Alikuwa anasafiri mwendo wa mbali kidogo, anakwenda kulima, na ili aende kule alikuwa anatumia punda, na alikuwa mfugaji wa punda wengi. Na kwa maelezo yake huyo mama anasema huyo babu yako alikuwa au punda amewafundisha jinsi anaweza kuongea nao, anaweza kuwaambia au punda kwamba nendeni mpaka mahali fulani mkanisubiri, au anaweza kuambia au punda kaeni, au anaweza kuambia au punda nendeni mahali fulani. Alikuwa anaweza kuagiza vyovyote. Kama watu wengi mmezoea kuona, nafikiri watu wengi mnafahamu mbwa wa polisi wale, huwa wanaweza kuongozwa fanya hivi fanya vile. Sasa huyo babu yangu alikuwa amewafundisha punda, anaweza kuambia kaeni, simama, nendeni au nendeni, alafu mkifika mahali fulani mnisubiri. Huyo babu yangu alikuwa maarufu sana, na alikuwa watu wengi wanafahamu hiyo hadithi ya huyo babu yangu ambaye alifariki miaka ya 60 katikati huko, mimi nikiwa na miaka kama 9-10 hivi. Baada ya hapo akaniuliza huyo mama, ni kweli hayo unayosema? Nikamwambia ni kweli kabisa. Akaniuliza tena, una haja tena niendelee? Nikamwambia kama inawezekana endelea, kama una kitu chochote cha kuniridhisha zaidi kwamba kweli wewe umetoka kwa Mungu, umetumwa na Mungu, kama una kitu chochote cha kuniridhisha zaidi nieleze. Basi akainama tena akaomba tena, anamuomba Mungu kwamba aendelee kumpa maneno ambayo yatanithibitishia mimi bila mashaka yoyote kwamba yeye ametoka kwa Mungu. Baada ya kuomba tena akainuka akaanza kusema kwamba huko ulikozaliwa, huko nyumbani kwenu yupo dada wa mama yako, yani mama yangu mkubwa. Huyo dada wa mama yako alikuwa na tatizo, hakuwa na mtoto, hakubarikiwa kupata mtoto.